Hii ni sehemu ya pili ya Heavy Sacrifice. Kama ukuweza kutizama sehemu ya kwanza, bonyeza kipopo hapo kilichojitokeza hapo juu ili ukatazame full recap. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe na utani on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Huku nyumbani mama halali siku hizi, yupo bize na kufunga pamoja na kusali. Ana kikopo chake cha mafuta ya upako kabisa. Anamlilia Mwenyezi Mungu wake, anahitaji mwanaye arudi nyumbani. Huku mwanaye Ifoma leo amenunua ndinga mpya. Hii itakuwa ni special kwa ajili ya Ifoma pamoja na Jovita. Alipomuulizia Jovita pale, akaambiwa kuwa hayupo, kaenda kumuona anti yake, maana ni kitambo sana hawajaonana. Akasema anyway, akamuomba Stella amsindikize na yeye pia akamuone mama yake, maana ni muda sasa hawajaonana kabisa. Kweli bwana, wakafika eneo la tukio. Bi mkubwa anashangaa sana, anamshangaa mwanaye. Hili gari ni la nani? Hili ni gari langu mama. Niambie umepateje pateje? Yaani umepata wapi pesa za kununua gari kwenye huu umri wako? Mama alimfokea sana binti yake na akamwambia kuwa arudishe hizo pesa na gari kwa wenyewe. Kama unataka ukae na mimi, please, please, rudisha hizo pesa kwa wenyewe. Akamwambia kuwa utajiri halali ni ule ambao huwa ni wa taratibu, pia unakwenda hatua kwa hatua. Mimi yaku sipokei na sitaki muingie humu ndani. Da, aisee, Ifoma alijisikia vibaya sana. Wakati Rosie anakatiza barabarani, ghafla gari ikaja spidi ikafunga breki karibu yake. Kwa mshtuko mkubwa akaanguka chini akazimia. Kumbe kwenye gari alikuwepo Jennifer, Jovita pamoja na Lydia. Ndo walikuwa wanatoka kwa anti yake na Jovita. Wakakubaliana kuwa wambebe kisha wampeleke nyumbani kwao na sio hospitali. Hapa stori zikiwa zinaendelea, Ifoma alikuwa hayupo kwenye mudi kabisa. Anawaza sana namna mama yake alivyomtimua pale nyumbani, anajisikia vibaya sana. Kuhusu swala la kumleta Rose pale nyumbani, Stella alimaindi sana, ila wakadai kuwa akishazinduka tu inabidi asepe chap sana kwa haraka. Lydia akatoa wazo, inabidi waende wakasherekee ujio wa gari lao jipya, maana wapo boadi sana ise. Humu ndani Rose alishtuka sana kuona amelala kwenye jumba la kifahari na haelewi yuko wapi. Ilibidi atoke ili aangalie angalie kama anaweza akamuona mtu. Huku nje sherehe ya kujipongeza kwa ndinga yao mpya ikawa inazidi kulindima. Pombe ya bei mbaya na mziki vikawa vinahusika eneo la tukio. Rose akawa anazidi kushuka kwenye ngazi huku akiuliza kama kuna mwenye nyumba. Kwa kuwa hii nyumba haifahamu vizuri, akajichanganya bwana, akaenda kufungua chumba cha siri chenye yule mungu nyoka wa fedha. Alishtuka sana, akasogea, akakuta jeneza pale, akaamua afungue ndani aone kama kuna hayati yoyote yule ambaye yupo mle ndani. Akapiga kelele nyingi sana kuona bonge la nyoka likitema pesa mzee. Akatoka nduki, hata mlango hakufunga. Huku nje zile time za kufuru ya pesa zikaanza pale, wakaanza kumwaga pesa kama wanamwaga karanga hivi. Ghafla Rose akapita pale kwa spidi sana kama mshale. Wakashtuka kumuona, wakapanda juu ili wakaangalia usalama wa chumba chao. Wakakuta kweli bwana, jeneza liko wazi. Ina maana kwamba Rose kashaijua siri yao. Hii ni makosa sana, kwa maana haitakiwi mtu yeyote yule kufahamu hii siri. Rose huku nyumbani ana mawazo sana, ameona vitu vya ajabu sana mle ndani. Nyoka kwenye jeneza, hii haimuingia akilini hata kidogo. Hata baba yake alipokuja, alipomuuliza anawaza nini, hakujibu chochote, alibaki na siri yake ndani ya moyo. Mida ya usiku mwingi, Queen Mother alichukizwa sana na uzembe wao waliofanya, hivyo akawaambia kuwa inabidi wamtafute yule binti ajiunge nao au afe, kwa kuwa ameshaijua siri yao. Hapa Stella analalamika sana, anamtupia maneno makali Jennifer kwa kumleta yule binti ambaye amewaweka kwenye matatizo. Jennifer, Lydia pamoja na Jovita wakaaga pale, wakaenda kumtafuta yule binti. Stella akagoma sana, ila Ifoma akadai kuwa anaenda kumwona mama yake. Unanunua nyumba, unataka kuishi na mimi? Ndiyo mama. Ngoja nikuulize, unafanya kazi gani wewe? Unaleta pesa kiasi kingi namna hii, unatoa wapi wewe? Ifoma leo kakutana na mama yake, akawa anamuomba kuwa ahame waende wakaishi wote, kuna jumba la kifahari ambalo mwenyewe kalinunua, ila mama yake akagoma na akamwambia kuwa aondoke, ameshaoneshwa kwenye ndoto kuwa zile pesa ambazo anazozitumia sio halali, hivyo aondoke zake na hataki msaada wake wa aina yoyote ile. Hawa wamerudi, mawigi ni mazito mno, wamechoka kweli kweli, wamemtafuta Rose bila mafanikio yoyote.
Stella akaendelea kumfokea sana Jennifer mpaka Jennifer akakosa mudi akaamua aondoke zake. Huku upande wa pili Rose mawazo ni mengi sana, hata kazi afanye siku hizi. Baba yake alipoendelea kumbananisha kujua tatizo ni nini, ilibidi amdanganye tu kuwa alitaka agongwe na gari, ndio maana yupo kwenye mawazo sana. Mzee wake akawa anamuuliza kama ameumia labda, ila Rose akakataa, akasema yuko sawa tu. Mzee akasema usiwage unaenda kuuza maji sasa hivi, sasa hivi inatakiwa utulie tu nyumbani. Katika hali ya ajabu, tumbo la Ifeoma likaanza kumsumbua sana, akawa anaumwa sana, hana raha na amani ya moyo imetoweka kabisa. Wakamwambia Jovita awe mwangalifu kwa mwenzie, wenyewe wanaenda kumtafuta Rose kama ilivyokuwa agizo kutoka kwa Queen Mother. Asa hapa baada ya kumtafuta bila mafanikio, ghafla tu katika hali ya ajabu wanatupa macho mbele, Rose huyu hapa, nyinyi ndo mnaishi na nyoka kwenye jeneza. Wakamwambia kuwa hiyo ndo sababu inatufanya sisi tukutafute. Kwa hiyo una option mbili tu, either uungane na sisi au uyatoe maisha yako sadaka. Hakuwaelewa vizuri pale, akawapuuzia kisha akasepa. Walijitahidi kumfuata mara kadha wa kadha, ila alizidi kukataa. Ifeoma hali inazidi kuwa mbaya sana, tumbo linauma, yani linaminya kweli kweli. Ameenda bafuni mara kadhaa, lakini hamna chochote kile anachokitoa zaidi tu ya hewa tu. Walipotaka kumpeleka kwa mama yake, alikataa sana, aligoma akidai kuwa atakuwa sawa. Master D leo katua kwa akina Rose akimtaka aungane nao, ila Rose baada ya kujua ndo wale wale watunza jeneza na nyoka, akamwagia maji na kumtimua atoke. Baada ya siku kadhaa akaja Queen Mother mwenyewe kuongea na Rose ana kwa ana akimtaka aungane naye. Mzee akatoka anakutana na mwanaye anaongea peke yake. Alipojaribu kumuonesha mtu anayeongea naye, babake akawa haoni chochote kile. Kwa kuwa Rose amekuwa mbishi sana, Queen Mother akamtupia ugonjwa baba yake na akamwambia kuwa atapona pindi pale utakapokubali kuungana na sisi. Mzee akapooza ghafla. Huku upande wa pili mamake Ifeoma anazidisha maombi mengi na kufunga kwa wingi, anaomba sana bila kuchoka. Wakati anaendelea kuomba, huku upande wa pili Ifeoma hali imezidi kuwa tete mno, tumbo linauma sana, linawaka moto, anagalagala pale chini. Rafiki zake wanamtizama tu, hawajui wafanye nini. Ghafla akaanza kutapika pale, akaanza kulitoa lile yai la chatu walilolimeza siku ile. Baada ya kulitapika lile yai la chatu, hapo hapo tumbo likakata maumivu. Walipomwambia Master D kuwa Ifeoma akatapika lile yai ambalo ndo chanzo cha nguvu zao na utajiri pia, Master D akachukizwa sana, maana hichi ni kitu kigeni sana na ndo mara ya kwanza kutokea. Yaani yai aliyopewa na Queen Mother eti leo hii amelitapika. Baada ya Queen Mother kupata zile habari kuwa kuna mtu ametapika yai lake, imefanyika makosa makubwa sana, hivyo inatakiwa kafara nzito ili izibe lile pengo, maana bila hivyo watapoteza zile nguvu zao zinazowapa utajiri. Inabidi mtoe kafara, tena inabidi utoe mtu ambaye unayempenda zaidi. Walishtuka sana, maana sio jambo dogo aisee. Sasa hivi kwenye jumba hili la kifahari vilio vikaanza kutawala kweli kweli kwenye hii nyumba, baada ya kuambiwa kuwa waue watu wa pekee wanaowapenda. Ifeoma anawaza sana amuue mama yake mzazi, kisha apate pesa, alafu hizo pesa atakula na nani wakati hana mtu mwingine wa karibu zaidi ya mama yake mzazi. Huyu naye Jennifer anadai kuwa hawezi kumtoa kafara Mrs. Brown, maana aliwalea sana yeye na Stella pia. Kwa upande wa Jovita akaona japo anti yake alimtenda mabaya mengi, ila ndo aliyemlea kuanzia mdogo, hivyo ana heshima yake naye hawezi kutoa uhai wake. Katika hali ya ajabu, sijui ni maombi ya mama mzazi au la, Ifeoma na kipara chake anataka aende kwa mama yake nyumbani. Akamtemea shiti pale Master D, kisha akasepa zake. Stella naye akamtusi Master D akaondoka. Jamaa akasema kwa ukatili zaidi, msipotimiza hili agizo la mkuu, hakika mtapuputika wote, sababu nafsi zenu tumezishikilia nyinyi. Mama anashangaa maombi yake yametiki, eti amejibiwa sala zake. Mwanaye original mwenye kipara akaja nyumbani akapiga magoti pale akimuomba misamaha mingi. Mama alimshukuru sana Mungu aliye hai. Baada ya kumwelezea kila kitu, mama akaweka mikakati ya kuvunja madhabahu. Sasa hapo ndani ni maombi tu. Huku upande wa pili, baada ya kuleta ubishi wa kutoa wapendwa wao, walipigwa tukio zito sana. Walipigwa tukio la kuunguzwa ngozi zao. Ni mateso tu mpaka wakubali hitaji la mkuu wao. Master D akawasili ili aone kama wamebadili mawazo yao, ila ni ngumu sana ise. Wakati wanaendelea kubishana pale, Rozi akawasili eneo la tukio, akawa anamuulizia Queen Mother ili ajiunge chapu kwa haraka, maana alipewa siku 7 tu, bila hivyo mzee wake atafariki. Walimkata jicho hao, wakamwambia aondoke tu, aende zake nyumbani, asijiunge na wao. Asa Rozi pale hakuwaelewa na hakuelewa nini ambacho kinachoendelea pale ndani. Asa anashangaa, hawa ndo walikuwa wanamlazimisha sana, wanamfosi ajiunge. Leo hii tena wenyewe hawataki ajiunge, kuna nini? Kweli bana, mishale ya saa 8 za usiku wamekuja huku kilingeni, wamechoka mno, maana walipigwa tukio hawa. Rozi naye yupo mjengoni ili asainiwe. Mkuu akawa anauliza, Ifoma yuko wapi? Mbona mmekuja wachache? Huku upande wa pili Ifoma na mama yake wanashusha upako usio wa kawaida, wanapiga maombi mazito ili wavunje madhabahu. Kweli bwana, mambo yakajipa pale. Radi nzito ikapigwa pale kilingeni, tetemeko zito lisilo la kawaida likawashukia ndugu wachawi, wakashindwa kustahimili pale, wakaanguka chini. Master D na Queen Mother walipotezwa mazima pale. Rozi kwa kuwa hakuwa kwenye agano, yeye akatimua mbio. Rozi alipofika nyumbani akakutana na baba yake. Mzee akawa anambana pale, ile jana usiku alilala wapi? Maana anaona huenda ameshaanza tabia mbaya. Basi bana, akamuelezea kila kitu baba yake kilichotokea. Ni makumbato tu eneo la tukio. Hawa ndugu wapendwa, wakati wanaendelea kufundishana neno la Bwana, ghafla wale rafiki zake na Ifoma wakafika, wakaanza kuelezea kila kitu, na hapo walipo hawana chochote kile, yani hawana hata sehemu ya kukaa. Hivyo wakamwomba mama yake na Ifoma awasaidie, awafanye kama watoto wake. Ah, sawa, ila hii nyumba yangu ni nyumba ya maombi, ibada nyingi, kwa hiyo kusali na kufunga ni mtindo mmoja. Wakakubali, maskini ya Mungu. Ni makumbato sana eneo la tukio. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Heavy Sacrifice. Tupia maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nitakapoziachia video mpya.